Jibril, mwingine ni Mikail, mwingine ni Israil. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba man salla alayka kulla yawmin 10 marrat ana akhidhun biyadihi wa amurruhu ala sirat. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeyote ambaye kwamba atakuswalia kila siku mara 10, basi nitamshika mkono nimpitishe katika sirat. Sirat sifa zake ni kwamba ni jusrun mamdudun ala matni jahannam, ni bridge ambayo kwamba imejengwa katika katikati ya moto, kama vile bridge inavyojengwa kwenye bahari watu wakapita. Na sirat siku ya kiyama iko juu ya moto imejengwa, ukipita umepita, na ukianguka uko kwenye moto. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuswalia kila siku, lakini wewe ni uradhi wako 10 marat, mara 10, Jibril atakushika mkono siku ya kiyama akupitishe kwenye hiyo bridge. Kisha na Mikail akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayka 10 marat kulla yawmin, kama mtu atakuwa na uradi kila siku akuswalie mara 10 kila siku kwenye maisha yake, si mara 10 ya siku moja kusha, uwe ni kila siku mara 10 ndio sharti yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Mikaili ya kwamba ana asjudu li rabbi, mimi tamsujudia Mwenyezi Mungu, la arfa'u ra'si, sitoinua kichwa changu, hatta yaghfira Allahu lahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenye kuswalia kila siku mara 10, hiyo ni uradi wake, mimi nitasujudu kwa Mwenyezi Mungu, sitoinua kichwa mpaka Mungu anaambia nimemsamehe huyo aliyomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Israil naye akawa ndio malaika watatu, akamaliza mazungumzo yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayka kulla yawmin 10 marrat, mwenye kuswalia kila siku mara 10, hiyo ni uradi wako kila siku amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Akamwambia ana aqbidhu ruhahu, mimi nitaitoa roho yake mtu huyu siku ya kufa, kama qabadtu arwah al-anbiya, kama vile ninavyotoa roho za manabii, basi na mwenye kuswalia wewe kila siku mara 10 nitamtoa roho yake kama ninavyotoa roho za manabii. Kwa hivyo ni faida nyingi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusidharau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu aweke uradhi, si paka uende maulidini basi umswalie sana, basi hiyo ni uradi wako. Hakikisha kila siku kwenye maisha yako hakuna siku umeacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukifaidishana hadithi moja kwa sababu wakati pia hautoshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aktharu ma yudkhilu aljanna, vitu ambavyo kwamba vamuingiza mtu peponi kwa wingi, manake ukivifanya ni haraka kuipata pepo Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametaja vitu viwili, asema kimoja ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwenye moyo wako una ucha Mungu, wamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ile takwa itakupeleka peponi haraka haraka. La pili ni husnul khuluq, kuwa na tabia njema, uishi na wenzako na tabia mzuri, upendelee wenzako yale ambayo kwamba wayapenda. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, mwenzako ataka kuudhi msamehe. Ukajua hili mimi nikilifanya mwenzangu ataudhika, usilifanye. Ukajua hili nikilifanya mwenzangu atafurahika, lifanye. Kwa ufupi, tabia mzuri ni jambo ambalo kwamba ukilifanya kila mtu ataridhika na wewe, hiyo ni tabia mzuri. Na ukijua haya nikiyafanya watu wataudhika na watu watakuwa hawanipendi, hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo kama wataka kuipata pepo kwa haraka, maana yake shortcut, vitu viwili vishike. Kwanza mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuwa na tabia mzuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yenye kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yenye kuwaridhisha binadamu ambao kwamba utakuwa waishi na wao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.